Karibuni tena wapenzi watazamaji, katika siku nyingine tena ya maonyesho haya ya wajasiriamali wadogo na wakati ya SIDO yanayofanyika katika viwanja hivi vya Nyakabindi hapa mjini Bariadi mkoani Simiyu. Leo tutatembelea pia baadhi ya mabanda kidogo kuona nini kinaendelea katika maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Niko ndani ya viwanja hivi vya Nyakabindi katika haya maonyesho ya wajasiriamali ya kimataifa ya SIDO, na moja ya vitu vizuri sana katika maonyesho haya kusema kweli ni kliniki ya biashara ambayo inasema pamoja tuwajengee viwanda kufikia uchumi wa kati, na kuna bango la TanTrade pale mbele na upande huu kuna NBC. Sasa kuna wahusika hapa mbele yangu watanitambulisha majina.
Kwa majina naitwa Magdalena Shirima, nimetokea TanTrade na ndo waratibu wa kliniki ya biashara. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara wa mkoa wa Simiyu waje kutembelea kwenye kliniki ya biashara ili waweze kutatuliwa changamoto zao za kifedha, changamoto za teknolojia, changamoto za viwango na kadhalika.
Labda hii kliniki ni nini hasa? Hii kliniki ya biashara, watu wameshazoea kliniki ni hospitali wanapeleka watoto wadogo. Hii kliniki nyinyi TanTrade mkidhaminiwa na NBC ni kliniki ya kutoa tiba gani?
Kliniki hii ni kwa ajili ya kutoa tiba ya kuendeleza biashara zako, kwa sababu biashara nyingi zinakabiliwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kliniki imeanzishwa ili kuhakikisha kwamba biashara zinaendelea, hazifi. Kwa hiyo kwenye kliniki unapata matibabu mbalimbali ya changamoto ambazo zinatatuliwa na kibiashara.
Wapenzi watazamaji, kiukweli hii mamlaka ya biashara Tanzania TanTrade inafanya kazi nzuri sana kwa vitu kama hivi vya kliniki ya biashara. Kuna maofisa wa benki wa NBC watanitambulisha majina.
Mimi naitwa Abdalla Aluga, ni afisa mahusiano wa Benki ya Taifa ya Biashara. Sasa nipo katika upande wa wajasiriamali wadogo wadogo kama kauli mbiu inavyosema.
Yes. Tambulishe bwana.
Kwa majina naitwa Jafet Mazumira, meneja wa kanda wa NBC, kanda hii ya Ziwa. Tuko hapa katika maonesho ya viwanda ya kitaifa mkoani Simiyu, eneo la Nyakabindi. Na Benki ya Taifa ya Biashara ni benki kongwe na imebobea katika kutoa huduma mbalimbali za kibenki ikiwemo mikopo, hasa mikopo ya wajasiriamali. Kwa tuko hapa tukishirikiana na Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali katika kliniki yetu ya biashara. Kutakuwepo na madaktari mbalimbali kwa maana ya wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo wakala wa vipimo, BRELA, EPZ na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo na ushauri wa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa ambao watafika katika viwanja hivi vya Nyakabindi. Kwa kama benki kongwe Tanzania, benki ya Wazalendo, Benki ya Taifa ya Biashara, tunashirikiana na serikali ya awamu hii ya tano, serikali ya Tanzania, katika kuhakikisha kwamba viwanda, tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba ujenzi wa viwanda vya vidogo, vikubwa na vya kati vinafanyika ili kuwezesha uchumi wa kati katika nchi yetu ya Tanzania.
Wapenzi watazamaji, hiki ambacho NBC wanafanya ni kitu kizuri. Ifike mahali wa Tanzania tuweze kutambua benki zetu ni benki zipi. Benki za Watanzania ni zile ambazo zinawajali Watanzania. Wakisikia kuna jambo limetokea linalohusu maslahi ya taifa, unakuta hizo benki zipo. NBC ni moja ya benki ambazo zinawajali Watanzania na ndio maana iko hapa. Na TanTrade kusema kweli wanafanya jambo zuri kuhusiana na hiyo kliniki ya biashara. Sasa kwa wale wafanyabiashara wa mikoa hii ya Ziwa, hata mlioko Mwanza, Shinyanga, Bariadi, Simiyu, njooni wote hapa Nyakabindi kwenye hii kliniki, ili kama mna matatizo yoyote ya kibiashara, mambo ya viwango, mambo ya TBS, mambo ya FDA, mambo ya GSI, mambo ya barcode, mambo ya export, yote mtakuta madaktari kwa kutibu matatizo yenu. Tunaendelea na vipindi hivi vya maonyesho ya SIDO ya wajasiriamali kitaifa na kimataifa. Watazamaji, haya yote mnaoyaona, mafanikio haya, kuna watu walikuwa hawalali hapa Simiyu. Mmojawapo ni rasi wa Simiyu, Mheshimiwa Jumanne Sagini. Hebu tueleze kidogo Mheshimiwa Sagini, mmewezaje kuandaa kitu kingine kikubwa namna hii, kizuri namna hii, na mmetuleta tena hapa Nyakabindi Simiyu?
Kwa kweli ni ushirikiano tu miongoni mwa watendaji wa ofisi ya mkuu wa mkoa ambao mimi nawaongoza, lakini vile vile ushirikiano wa karibu wa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na shirika lenyewe la SIDO. Unajua bila shaka hapa kuna meneja mkazi Regional Manager wa SIDO ambaye ndio kama focal point. Lakini kikubwa tulipopokea hili wazo la kuwa wenyeji, tukatumia uzoefu tuliotumia Nane Nane, kwa sababu SIDO walikubali, lakini matayarisho yote akasema mwenyeji utusaidie. Lakini jambo moja ambalo limenisaidia pia kama mtendaji mkuu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa ni wepesi wa watendaji wa SIDO makao makuu na maofisa wa wizara wakiwemo viongozi. Kwa sababu tulipofanya uamuzi kwamba sasa tu involve watu wengi, ilibidi nikutane na makatibu wakuu wa wizara 8 ambazo ni wadau wa viwanda, viwanda vidogo, vya kati na vya kati. Kwa hiyo tulipokuwa Dodoma tukakutana na makatibu wakuu na wao wakawapa maelekezo wataalamu wao, kwa maana wakurugenzi. Wakaja huku tukaanza kutana na kukubaliana. Lakini lingine kwa kweli teknolojia imetusaidia, maana wakati mwingine huwezi kumweka huku mtu miezi miwili ya maandalizi. Kwa hiyo kwa WhatsApp, kwa email tuliweza kuwasiliana. Lakini lingine nadhani mkoa uko vizuri na wadau wake wa maendeleo. Tuliponyanyua tukanyanyuka tukaanza kuongea nao, wengi wanasema haliko kwenye budget, lakini walitunga mkono kama wewe ulivyotunga mkono. Hukuwa kwenye plani ya kuja huku, lakini una mahusiano mazuri na watendaji wa Simiyu na viongozi wa Simiyu, umeweza kuja. Ninajua kwa mfano, unajua hata TBC wana mambo mengi pia, viongozi wako kwenye ziara, lakini pia waliweza kutenga kundi unaloliona pale liko na sisi. Leo nimefanya uamuzi, Clouds walikuwa na kitu ile wanaita nini cha kwenda kwenye mkoa kwa mkoa kile, wanaita fiesta, lakini wanawiwa kwamba jambo hili ni lao, Simiyu ni mkoa waliokubaliana kushirikiana nao, nadhani kesho wanaingia hapa na tutakuwa nao mpaka mwisho. Kwa hiyo mahusiano hayo, kutuelewa ajenda yetu na kuiunga mkono kumetusaidia na kuturahisishia kwa kweli. Mimi nimekuwa na vikao kama unavyosema hatulali. Jana nakumbuka nimelala nadhani karibu saa 9 usiku. Kwa maana ya maandalizi, gari ilikuwa inaleta vifaa ikapata ajali, haikuweza kufika, kutafuta magari mengine, kufuatilia, ni mambo ambayo ni sehemu ya changamoto behind the scene, huko nyuma ya pazia. Lakini kinachonifariji, kila mtumishi ambaye amekutana na mikutuo ya namna hiyo, lakini unakuta he's got a smiling face, bado anatabasamu ili shughuli ziende. Tuna falsafa moja ambayo mimi naisimamia kwa watendaji wenzangu, hakuna kushindwa. Kwa jambo tulikubaliana kwa wote, msamiati kwamba limeshindikana, nimeshindwa kulifanya, hilo halipo. Ungekuwepo jana ndio uliona watu walishajikatia tamaa, waliambia mkuu, sasa tunafanyaje? Nilipokwenda pale tukashauriana, maamuzi yakafanyika, vitu vikaenda. Kwa hivyo ile spirit ya hakuna kushindwa, spirit ya kuona kwamba tunavyovifanya vina mahusiano ya moja kwa moja na wananchi wetu wa ngazi za chini, kutekeleza dhana yetu ya wilaya moja bidhaa moja, na sasa tunaelekea kwenye kijiji kimoja bidhaa moja. Wanavyovifanya wanafanya kwa utaalamu duni sana, lakini kwa kuwakutanisha na wadau wa SIDO wanaweza wakajifunza na namna ya kuboresha mazingira yao ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo hiyo inatujengea hamasa moyoni, inatujengea hamasa kwenye fikra, ili kwamba tunapolipanga jambo tufanikiwe. Kwa hiyo tunafarijika, waziri mkuu amezungumza aliyozungumza mazuri, tunafanya vizuri, katusifu mkuu wetu wa mkoa na sisi wasaidizi wake kama tunafanya vizuri, na sisi tunakwenda kwa wadogo zetu, kwa sababu rasi hufanyi kila kitu, una wadogo zako, wale tunaita makatibu tawala wasaidizi, kuna wakurugenzi wa local government ambao wameorganize vikundi zaidi ya 100 karibu 20 kutoka mkoa wangu wa Simiyu kuja hapa kwenye watu unaosikia wajasiriamali 600 wa Simiyu kama mkoa ni 100 na karibu 20. Kwa hiyo yote lazima wakurugenzi, kuna vitu hawakulala kuandaa wale kuja. Lakini la muhimu kuliko yote ni kwamba yasipite tu, watu wajifunze kitu, waweze kuboresha utendaji wao.
Wapenzi watazamaji, kitu ambacho wamekiongea kizuri sana Bwana Jumanne Sagini, rasi wa hapa Simiyu, ni ile falsafa ya hakuna kushindwa. Watu wanaomkumbuka baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema umaskini mkubwa kabisa ni umaskini wa fikra. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinatukwamisha sisi wa Tanzania ni kitu kinaitwa negativity, kuanza kuwaza kushindwa. Hata ile kauli kwamba Watanzania ni maskini, Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema Tanzania sio maskini na Watanzania sio maskini, sisi ni matajiri sana, ila tulikuwa hatujui kuutumia utajiri wetu. Sasa ambacho wanafanya hapa Simiyu, kama mmemsikia vizuri Sagini, ukiwa ni kiongozi ukawaza watu unaowaongoza uwasaidieje na hakuna kushindwa, kiukweli tutafika mbali. Mimi natoa wito kama mtendaji wa kipindi hiki cha maonyesho ya wajasiriamali wa SIDO na PPR, wakuu wa mikoa mingine msijisikie wazito kuja kujifunza hapa Simiyu. Amini usiamini, yaani hivi vichwa viwili, huyu namtaka, Tungekuwa tuna wakuu wote wa mikoa na marasi wanaofanya kazi kwa ushirikiano pamoja hivi, na mikoa yote ikaandaa maonyesho ya shughuli za mikoa hiyo kama anavyofanya Simiyu, amini usiamini, hii ndoto ya Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli ya Tanzania viwanda itakuwa ni Tanzania viwanda kweli, lakini viwanda vya Kitanzania. Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha maonyesho ya viwanda vidogo vidogo na wajasiriamali ya SIDO hapa Nyakabindi, Simiyu, Bariadi. Naingia basi ndani ya banda lenyewe la SIDO na ninakutana na ofisa wa SIDO, atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Atanas Moshi, ni meneja wa SIDO mkoa wa Simiyu.
Atanas Moshi. Watazamaji, kama mlimuona yule rasi wa Simiyu akimsifu bosi wa SIDO hapa Simiyu, aliyekuwa anasifiwa sasa ndo huyu. Sina uhakika kama alilala ama kuna siku alikuwa analala macho mpaka karibu asubuhi. Hebu tuambie kidogo, nini ambacho kimefanya SIDO mkaleta maonyesho ya kwanza ya wajasiriamali kuunga mkono juhudi za rais kwenye Tanzania ya viwanda?
Mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao unatekeleza kwa vitendo dhana ya uanzishaji wa viwanda katika nchi yetu. Ni mkoa wa kwanza ambao unatekeleza dhana inayoitwa ODOP, yaani bidhaa moja kwa wilaya moja kwa Tanzania. Kwa hiyo kutokana na uanzishwaji wa viwanda katika mkoa wetu wa Simiyu, mkoa wa Simiyu kushirikiana na shirika la SIDO wameona ni fursa yao kuweza kuwaleta wajasiriamali ambao wameanzisha viwanda kuja kwenye masoko. Lakini pia ni fursa ya kuhamasisha wajasiriamali wengi wa Simiyu kuja kuona teknolojia mbalimbali, kwa hiyo kuhamasika kuanzisha viwanda vingi katika mkoa wetu wa Simiyu.
Asante sana. Basi watazamaji, kuna siku tutakuja kwenda nao katika lile banda kubwa la viwanda vidogo vidogo. Kuna siku tutakuja kuongea na mkurugenzi wao akizungumzia ni nini ambacho kimefanya SIDO ifanye mambo makubwa namna hii na kutengeneza viwanda vya Kitanzania vinavyotumia malighafi ya Kitanzania, lakini vimetengenezwa na Watanzania wenyewe kwa manufaa ya Watanzania. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya wajasiriamali wa viwanda na SIDO hapa Nyakabindi, Bariadi, mkoani Simiyu. Tuliopata baadhi ya waheshimiwa ambao wameshiriki katika maonyesho haya, akiweko mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Adam Malima. Unasemaje kuhusu maonyesho haya? Naona umetoka Mara umekuja mpaka hapa Simiyu kwa mwenzako Mtaka.
Naam, unajua kwanza ni jambo kubwa kitaifa linafanyika hapa, na sisi ndio wakuu wa mikoa majirani. Ndio maana unaona wote tumekuja Mwanza, mimi Shinyanga wana nani, Geita, Kagera. Ni jambo kubwa, na kwa level ambayo tumefikia sisi katika uzalishaji wa malighafi mbalimbali, matumizi au uwepo wa viwanda vidogo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kusema kweli ni jambo kubwa, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, matarajio ni kwamba ni jambo ambalo litaambukizwa kwenye mikoa mingine.
Mheshimiwa mbunge,
Ya, mimi nimefika kwenye maeneo haya kujifunza. Kwa kweli ni jambo kubwa na jambo lenye ufahamu mkubwa kwamba watu wengi kwa wakati mmoja wameona dhana kamili ya viwanda kwa kuona viwanda vidogo vidogo vingi. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi, tunatarajia sasa kuvifanyia kazi.
mwenyekiti wa CCM mkoa wa Simiyu.
Kwanza mimi na shukrani kwa kupokea wageni wengi, lakini pia viwanda hivi vidogo vidogo ambavyo vimeletwa na maonyesho haya kwetu sisi yametufungua macho kwamba tununue vipi ambavyo tudili navyo, kwa sababu sisi ndio wazalishaji wakubwa wa bidhaa zilizoko kwa sasa. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wa Waziri Mkuu, lakini pia kwa ujio wa wenzetu majirani waliokuja kutuunga mkono. Tunasema tutajitahidi kuunga mkono juhudi za rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kwa kauli mbiu ya hapa kazi tu.
Asante sana.
Asante sana.
Hii ni habari njema sana. Na jamani, CCM ndio chama tawala. Haya mazuri yote yanayofanyika ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Vyama vingi viligombea, CCM ikashinda. Baada ya kushinda, ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo msishangae kuona kwenye shughuli za kitaifa mara kwa mara CCM inatajwa.
Kwa sababu ni miongoni mwa mafanikio ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na kufikia hapa na tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha uzinduzi wa maonyesho ya wajasiriamali wadogo ya SIDO hapa uwanja wa Nyakabindi mkoani Simiyu. Vipindi hivi vitakuwa vinakuja kila siku muda na wakati kama huu kupitia televisheni hii unayoiangalia. Kwa wale ambao ni washiriki wa maonyesho haya, kama mtaka kutokea kwenye kipindi hiki maalum, tuwasiliane kupitia 0784 270 403. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka na timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.